Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora cha Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka nyingi ziada za rehma kwa Habibul Mustafa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, kama kawaida ilivyo ada na kawaida, leo tupo katika ile anwani yetu maalum ya umuhimu wa herufi katika kutengeneza jina na namba zake. Lakini leo pia tupo na darasa maalum miongoni mwa madarasa ambayo yaliweza kupita tukafahamu katika ili utengeneze herufi za mtu katika majina yake yale, lazima kuwa kunaambatana na vitu kadha wa kadha, ili lile jina ambalo unalipata katika umuhimu wa namna yake, basi liweze kuwa jina lile lina faida na mtu na tuweze kuondosha zile hasara fulani katika lile jina la mtu. Lakini pia kuna namna nyingi sana katika haya majina ambayo tunawapatia vijana wetu, watoto wetu, na hii ni mtihani mkubwa sana. Ndio maana mwisho wa siku kuna kipindi fulani miaka ya nyuma iliyopita, kuna sehemu tulienda kuomba kazi maeneo fulani, lakini baada ya kuomba kazi kuna mtihani mkubwa sana uliweza kutokea baada ya majina haya haya. Wa kwanza nikapita Ahmadi, tukapita, akapita Suleimani, akapita Rashidi, lakini kuna mtu mmoja tu kutoka jina lake moja alikuwa anaitwa Firaun. Basi lile jina tu likaweza kumsitisha katika kazi ile ambayo alokuwa anatakiwa aifanye. Kwa hiyo haya haya majina yana mtihani na mushkeli mkubwa sana, lakini kumbuka kwamba tulipoishia tulishia katika herufi dali, miongoni mwa herufi alif mpaka dali tulipoishia tulipata maana kubwa sana katika kulitengeneza jina. Na hapa leo tuwe makini sana ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, tuwe makini sana katika kuelewa haya, maana mwisho wa siku usianze ile mimi sijatambua, mimi sijaelewa, lakini ukiwa makini sana katika haya utapata kustafidi mambo yaliokuwa bora kabisa. Tulishia katika herufi dali na leo tupo na Al-Ghazali Sheikh Yusuf Diwan, lakini kabla ya yote kwanza tumpe mamkizi na salamu bora kabisa Sheikh wetu Al-Ghazali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Yusufu, katika utaratibu uliopita tumekuja kuiona harfu alifu tukapata faida zake, b tukapata faida zake, mpaka tukafika katika harfu dali.
Naam.
Tukaona namna zake na namna gani ambazo katika majina tukiyafanyia wema katika majina yale tunapata faida kubwa sana.
Sahih.
Lakini kinyume chake unaweza kufanya katika yale majina ukaweka jina likawa ni baya zaidi likamletea mtu mtihani na mashakili makubwa sana katika mazingira ambayo yanayomzunguka.
Madhara.
Sasa leo katika uchambuzi wetu huu bora, kuna kisa kimoja ambacho nilikuwa nimekumbuka shekhe, ndio nimeanza kukisema hicho, kwa sababu katika sehemu hizi ambazo ulizogusia za namba katika majina, hii iliwahi kutukuta sehemu moja tumeenda kuomba kazi.
Naam. Naam. Sahih.
Sasa huyu Firauni huyu kutokana na jina lake halisi, Allahu Akbar, hakuweza kabisa kufanikiwa kutoka jina lake.
Allahu akbar.
Hii kazi yetu tukiweka hapa Firauni sitakuwa ni mtihani kweli.
Firauni itakuwaje?
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tuwe makini.
Hatari jina.
Leo tupo katika anwani ambayo inayofuata katika harfu dali, katika kwenda kuangalia mambo yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah, na tuangalie haya majina ili tupate faida kubwa sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Karibu sana Sheikh Yusuf.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Ahmad, bila shaka tukiwa tunaendelea katika silsila ya darsa zetu Hasa katika kujua umuhimu wa harufi zinazotengeneza majina ya watu, lakini pamoja na kujua namba zinazoharibu kutokana na majina ya watu au zinazotengeneza kutokana na majina ya watu.
Naam. Naam Sheikh. Naam. Naam, naam. Tayyib. Ya watu. Naam.
Nimetoa mkasa mmoja, kwa kweli ni hatari sana, ya huyu mtu anaitwa Firauni.
Allahu akbar.
Kwa hiyo jina limempelekea amekosa kazi kwa sababu ya jina la Firauni katika hali za namna hiyo.
Naam. Kazi, naam. Jina lake, naam. Naam.
Na mimi na mikasa mingi, lakini sintataka kwenda huko, lakini kwanza tutaeleza hapa tulipoishia katika darsa letu, ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa yoyote yule ambaye anayetufuatilia kwa umakini mkubwa, kwa usikivu maalum kabisa, kwa sababu mmoja katika wasemi anaitwa Ahmad Mustafa Al-Manfuluti.
Allahu akbar. Naam. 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 Naam.
Huyu bwana mkubwa anasema njia za ilmu ziko tano.
Allahu akbar.
Njia ya kwanza akasema as-sumt, ni kukaa kimya wakati mwalimu anapotoa somo, kaa kimya.
Hakika. Naam.
Lakini njia ya pili akasema husnul istimai, ni kusikiliza vizuri kwa mazingatio na kwa kina kabisa. Lakini njia ya tatu akasema hifdhuhu, kuihifadhi ile ilmu yenyewe. Na njia ya nne akasema nashruhu, kuichukua sasa ile ilmu na wewe ukaitawanya ukawapa watu wengine. Hizi ni katika njia za ilmu kwa namna alivyosema Ahmad bwana mkubwa huyu Mustafa Al-Manfuluti katika mazingira kama haya.
Naam.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nakutaka wewe unayetufuatilia katika chaneli yako bora, sikiliza kwa usikivu mzuri, tadabbar kabisa, alafu utapata faida kubwa biidhnillah.
Naam.
Naam, katika ilmu ya huruf al-akhi Sheikh Ahmad tunasema fi ilmi al-hurufi wal arqam najid bi anna likulli harfin min al-hurufi al-abjadiyya dilalatun khassa bitanakisu ala sahibi al-ismi sawaan akana hadha al-in'ikasu salbiyan au ijabiyan.
Naam. Naam. Tayyib.
Tunasema fi ilmi al-huruf, katika ilmu ya harufi, wal arqam, na namba ambazo kwazo zimebeba majina yetu sote, najid bi anna likulli harfin min alhurufi alabjadiya, tumepata ya kwamba kila harufi miongoni mwa harufi za abjad ambao zinatamkia Qur'ani na zinatamkia jina langu mimi pamoja na jina lako Sheikh Ahmad na jina lake ndugu yangu anayetufuatilia, lazima harufi hizo ziweze kutamkia jina lake katika mazingira kama haya.
Naam. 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 Hakika. Naam.
Kuna nini katika hilo? Dilalatun khassa, kuna dalili muhimu sana tena iliyo maalum. Bihi tanakisu ala sahibi lismi, kwa dalili hiyo inawezekana ikawa ni vyanzo vya mwenye jina kuharibikiwa.
Sawa sawa.
Sasa katika mazingira kama hayo, sawaan akana hadha lin'ikas, ni sawasawa ikiwa mwenye majina haya akawa anaenda tofauti na majambo yanavyomtaka, salbian, ikawa kwamba jina lake linampelekea kuwa ni mtu mwenye nuksi tu, au jina lake likawa linampelekea kuwa ni mtu asiyefanikiwa tu, au jina lake likawa linampelekea kuwa ni mtu anayevurugikiwa, au ijabian, au jina lake likampelekea kuwa ni mtu anayefanikiwa sana, au kwa ajili ya jina lake likampelekea mtu akawa anapanda daraja, cheo mara kwa mara, au kutokana na jina lake ikamfanya akawa kipenzi cha watu, na mfano wa hayo katika mazingira kama haya.
Hakika. Allahu akbar.
Lakini kadhalika tunasema walil ismi durun kabirun wa ta'thirun quwa fi hayati sahibihi, na bila shaka katika jina durun kabirun, kuna mzunguko mkubwa sana katika jina, wa ta'thirun qawiyun, lakini na katika jina vile vile kuna utendaji wa nguvu ya hali ya aina yake, fi hayati sahibihi, hasa katika maisha ya mwenye jina hilo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Fahunaka alasmau almunasabatu lishakhsiya, kuna yapo majina ambayo Yanaonasibiana na ule muonekano wa mtu, na yapo majina ambayo yananasibiana na muonekano wa kazi anayofanya. Yapo majina yananasibiana na muonekano wa biashara anayofanya mtu, na mfano wa hayo wal asmaul qawiyatu wal asmaul dhaifa, na yapo majina yenye nguvu.
Hakika.
Ukiwa na jina hilo matendo yako yote yanakuwa na nguvu.
Naam.
Ukiwa na jina hilo basi ule muwafaka wako na watu unakuwa na nguvu. Ukiwa na jina hilo basi mambo yanakwenda katika hali ya aina nzuri.
Ya, naam.
Lakini yapo majina yanakuwa dhaifu. Ukiwa na jina hilo katika jamii ya watu wewe huonekani. Ukiwa na jina hilo katika jamii ya wale ambao walitakiwa kupanda daraja, wewe watakuruka tu, watakuvuka.
Naam.
Kwa sababu gani? Jina lako ni katika majina yaliyo dhaifu katika mazingira kama haya.
Subhanallah.
Fakam min al-ashkhasi yatazuna biasmaihim, ni watu wangapi tunaona wanafaulu katika majambo yao, lakini chanzo tu ni yale majina yao ndiye anawafanya wao kuweza kufaulu.
Hakika.
Wayatabirunaha masdara quwwatin lahum, na bila shaka wameyafanya majina yao kutokana na tanafuril huruf, ule mpandano wa harufi zinazotamkia majina hayo, ikawatengenezea nguvu, wakawa ni watu wenye majina yenye nguvu katika kila jambo, ni majina yenye nguvu katika kila utendaji, ni majina yenye nguvu katika kila biashara au kazi na mfano wa hayo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika tunasema wa kam min ashkhasin athara alayhi ismuhu taathiran salbiyan, ni watu wangapi ambao tunaona majina yao yamewaletea athari, tena athari mbaya kabisa. Kaiba mtu mwingine anatamkwa yeye ndio mwizi, basi hii ni hatari. Bisababi bashaati maana ismihi, kwa sababu ya ubaya wa maana ya jina lake.
Jina lake. Allahu akbar.
Kwa mfano huyu ndugu yako ambaye mmekwenda naye kuomba kazi, jina lake anaitwa Firauni.
Naam. Firaun. Naam.
Kwa kuitwa Firauni tu kutokana na bashaatu ismihi, ule ubaya wa jina lake ukapelekea yeye kukosa kazi katika mazingira kama haya.
Naam. Ndio. Naam. Ina maana lile jina lake lilombeba moja kwa moja Firaun, basi ndo mtihani mkubwa uliokwenda kutengeneza kila jambo hilo.
Hatari sahihi kabisa.
Naam.
Lakini tunasema au bashaati lafdhihi, kuna mwingine ule ubaya wa matamshi ya jina lake unaweza ukampelekea kuwa katika hali mbaya, akapata madhara kutokana na jina namna linavyotamkwa.
Allahu akbar.
Kwa mfano mtu anaitwa Kisakapwike Kipwipwi, Kisakapwike Kipwipwi.
Allahu akbar. Kipwipwi.
Sasa mtu anatazama dukani kwangu hapa nauza vifaa vya ujenzi, alafu muuzaji mwenyewe Kisakapwike Kipwipwi.
Naam. Kipwipwi.
Kwa hiyo anajikuta huyu mtu anakosa kazi kwa sababu ya bashaatu lafdhihi, kwa sababu ya ule, yani ule ubaya wa matamshi ya jina lake, au bisababi qidami lismi wa adami tanasubihi maa alasmai alasriya, au ni kwa sababu ya kuwa mtu huyu ametanguliziwa jina na jina hilo likakosa kwenda sambamba na kazi anayofanya, au jina hilo likakosa kwenda sambamba na biashara anayofanya, au jina hilo likakosa kwenda sambamba na mji anaoishi au kitongoji anachoishi katika mazingira kama haya, basi akajikuta ni mtu ambaye mwenye kuharibiwa.
Jina. Kazi, naam. Wa jina lake. Ya jina lake. Naam. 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 Naam.
Sasa hawa watu wa namna hii wanafanya nini?
Naam.
Wayuhawilu bishutta turqi taghyiruhu au yatlub munadatahu bismin akhar, basi huyu ni mtu ambaye inachotakiwa yeye kufanya ni ya lazima zitumike zile njia za kiilmu na kimaarifa ili kuweza kubadili jina lake, au kadhalika atake kwa watu wamuite kwa namna nyingine, kwa majina ambayo yatatengeneza harufi nyingine, bismin akhar, kwa jina lingine kutoka katika Kisakapwike Kipwipwi katika duka la vifaa vya ujenzi katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Lakini huyu Kisakapwike Kipwipwi anawezekana akawa ni mtu mzuri sana katika biashara nyingine, lakini ya ujenzi hapo umefeli.
Nyingine tofauti. Haiendani naye. Naam.
Tutakuja kuona hapa baadaye biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, al-akhi Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuko pamoja sana na wewe na ndugu mtazamaji anayetufuatilia kupitia chaneli yako bora hii ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV.
Naam,
Mimi naomba hapo kidogo nikuulize swali moja tu.
sahih. Naam.
Kutokana na haya majina, watu wengi tumeshazoea kwamba Yale majina ambayo tunaopatiwa sisi ni kutokana basi labda mimi Ahmad, jina labda la babu yangu nikakabidhiwa mimi, sawa?
Ndio.
Ile Ahmad ili ni jina langu mimi, lakini mama yangu mimi alipenda lile jina kutokana na sifa ya baba yake, sawa?
Na sahih, naam.
Ndio maana kama kunipa jina la baba yake.
Ahmad.
Sasa hili katika tafiti na namna ambazo tunaweza kuangalia hapa katika haya majina, haiwezi kuwa kuna shida yoyote au kunaweza kuwa na kitu gani hapa kidogo hapo, naomba tugusie.
Hili ni jambo muhimu sana.
Naam.
Mtu kurithi jina au kupewa jina la mtu fulani, ni vizuri sana kwanza paangaliwe mtu huyo alikuwa na matendo gani.
Ndio. Naam. Gani? Naam, naam.
Lakini kupewa jina la mtu fulani haina maana ndo mtu huyu atarithi yale alokuwa nayo mtu fulani, kwa sababu kuna tofautiana miaka ya wilada ya kuzaliwa, kuna tofautiana miezi ya kuzaliwa, kuna tofautiana masiku ya kuzaliwa, kuna tofautiana masaa ya kuzaliwa, lakini kadhalika na kuna tofautiana ni usiku au mchana, ni asubuhi au jioni.
Alokuwa nayo yule. Naam. Kuzaliwa. Naam. Naam. Aha.
Zote hizi zinazingatiwa katika masala ya majina ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aha. Shukrani sana. Na kuna wengine pia huwa wanapenda tu haya majina.
Naam.
Kwa mfano ukasikia tu jina fulani mtu anaitwa, kwa mfano hizi sinema tunapenda kuziangalia, kina mama wanapenda sana kuziangalia tamthilia tamthilia. Kuna hizi True Glow, kuna hizi matamthilia mengi mengi sana. Sasa unakuta mle kuna majina mazuri mazuri, lakini akona lile jina liloitwa mle katika tamthilia mtoto fulani au mtu fulani, basi na yule mtoto atakayezaliwa anapendekeza amuite jina hilo.
Sahih.
Vipi na hapo Sheikh?
Anamwita Kulfi.
Naam, naam.
Allahu akbar.
Naam Sheikh.
Hakika kabisa, lakini majina yanakwenda kutokana na miji tunayoishi, lakini kadhalika matamshi tunavyotamka, lakini kadhalika na mazingira.
Aha. Hakika. Naam.
Sio kwamba kila jina unaliona basi upewe wewe tu au umpe mtu tu, ni hatari kutokana na hali za aina kadhaa.
Sawa sawa.
Ndio maana tunataka kutoa ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya harufi za majina, lakini kadhalika na harufi za miji tunayoishi, ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri tukiwa katika miji hiyo.
Naam.
Inatakiwa majina yetu yaweje?
Sawa sawa.
Haya ndio maarifa ambayo tunataka kwenda kupeana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Ahmad, katika darsa yetu iliyopita tulitazama harufi kwa lugha ya Kifainikia, kwa maana kwa lugha za Kikanaania, lugha ya Kikanaani.
Naam. Naam.
Maana ya kuzitaja harufi hizi ni kukuandaa wewe ndugu yangu unayetufuatilia, ili ukiwa makini kuanzia episodi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na kuendelea, maana yake ni dalili na ishara, utaelewa vizuri na wewe utaweza kujitathmini hapo ulipo, ukatathmini mji wako, basi mambo yanaweza kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Ndio, ndio. Naam. Naam. Naam.
Harfi ya nyingine ambazo miongoni mwa harufi zinazotamkia majina yetu ni harful ha, yani ni harfu ya he.
Naam.
He hii fil fainiqiya, katika lugha ya Kifainikia inatamkwa hihin, inatamkwa hihin.
Naam.
Wa maanahu, na maana ya neno hihi katika lugha ya Kifainikia au lugha ya Kikanaania, maana yake nafidha, maana yake ni dirisha.
Allah.
Wa yumtaqu fil arabia, lakini harufi hii inatamkwa katika lugha ya Kiarabu inatamkwa haon, he, au katika lugha zetu tunaita h, h.
Ya Kiarabu.
Sasa wewe ambaye jina lako lina harfu h, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itazame harfi hii imekaaje? Je, imejirudia mara ngapi katika jina lako? Nini maana yake? Weka mstari katika harfi hiyo. Ndo tunataka twende tukafahamishane na kujuzana, ili uweze kufahamu katika mji uliokuwepo. Inawezekana nuksi unazokutana nazo ni kwa sababu tu wewe hujui matumizi sahihi ya jina lako katika mji unaoishi, katika mazingira kama haya.
Hakika.
Inawezekana hayo mafanikio unayoyaona ni kwa sababu ya jina lako, na lau kama utajua njia sahihi ya namna ya Kulitumia jina lako katika mji uliopo. Inawezekana ukawa ni mtu ambaye unayepanda sana kiuchumi, unaopanda sana kimaarifa, unapanda sana kicheo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini anataka uwe na ujuzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Je, katika jina lako kuna harfu ya H? Naam, weka mstari twende sambamba ili tuweze kufahamishana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika harfu alwaw, harfu nyingine miongoni mwa harufi zinazotamkia na kutengeneza majina yetu ni harfu alwaw. Wau nao fil fainiqia, katika lugha ya Kifainikia au lugha ya Kikanaania, bila shaka inasomeka kama inavyosomeka katika lugha ya Kiarabu, wanaita wau wau.
Kanaani.
Wa maanahu, na maana yake khatafun, maana kupokonya au kunyakua. Wa yuntaqu fil arabiyya, lakini harufi hii inatamkwa katika lugha ya Kiarabu wau, vile vile inavyotamkwa katika Fainikia, katika Kanaania, ndo vile vile inavyotamkwa katika lugha ya Kiarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika lugha zetu wau tunaita W W.
Allahu akbar.
Kwa hiyo wewe ambaye jina lako ndani yake lina harfu W, weka mstari katika harfi hiyo. Je, bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, harfi hii inamaanisha nini katika mji uliopo? Je, ni faraja kwako au ni huzuni kwako? Kama ni faraja, nini ufanye ili uweze kulitumia jina lilete natija katika mji uliopo? Na kama ni hasara, nini ufanye iweze kukuepuka hasara kutokana na aina ya mji na maneno yaliyo katika mji uliopo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Lakini kadhalika harfu za, harfu ya ze pia ni katika hurufi ambazo zinazotamkia majina yetu. Fil fainiqia, katika lugha ya Kifainikia au lugha ya Kikanaan inatamkwa zen, inatamkwa zen, zen katika lugha ya Kifainikia.
Kanaan. Tayyib.
Wa maanahu, na maana yake katika lugha ya Kikanaania zinaton, mapambo. Maana yake ni mapambo.
Mapambo.
Wa yuntaqu bil arabiyya, na harfi inatamkwa katika lugha ya Kiarabu za, za au zaya, inatamkwa hivyo katika lugha ya Kiarabu, zaya katika lugha ya Kiarabu.
Naam.
Lakini katika lugha zetu inaitwa harfu z, z ndio harfu z ambayo bila shaka kama itakuwa z katika jina lako, basi bila shaka twende sambamba, weka mstari katika harfi hiyo ili twende sambamba uweze kufahamu kwa harfi hii na jiji la Dar es Salaam, lakini kwa harfi hii na jiji la Dodoma, kwa harfi hii na wilaya ya Kinondoni au wilaya ya Ilala au kadhalika na kitongoji cha Mbagala.
Zedi. Naam.
Je, vinaenda sambamba na harfi zako? Mbona kila unachogusa wewe sio tu, watoto wako wote wamevurugika.
Allahu akbar.
Kwa nini? Kumbe vile katika majina yao, katika zile tanafurul huruf, ziko harufi ambazo ni maharibiko. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusisitiza sana tunapotaka kuwapa majina watoto tuwape majina yaliyo mazuri, kwa maana majina mazuri yatakayotengeneza afya zao, yatakayotengeneza akili zao, yatakayotengeneza maarifa yao, lakini hata maisha yao yatakuwa mepesi kutokana na tanafurul hurufi zilizo katika majina yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mazuri. Naam. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Tutakuja kuona huko mbele jina pia lina uwezo wa kumfanya mtu kuwa na akili nyingi, lakini jina linaweza kumfanya mtu kuwa mjinga kabisa, mbumbumbu kupita maelezo.
Allahu akbar. Subhanallah.
Jina linaweza kumfanya mtu kuwa katika hali bora na jina linaweza kumfanya mtu kuwa katika hali dhaifu. Tutakuja kuona pia huko mbele katika darsa zetu biidhnillah. Na leo nitaishia katika harful ha.
Naam.
Ha nayo ni katika hurufi ambazo zinazotamkia majina yetu. Fil fainiqia, katika lugha ya Kifainikia maana yake inasomeka haita, haita, haita. Wa maanahu, na maana yake hait, maana yake ukuta.
Allahu akbar.
Katika mazingira kama haya. Wa yuntaqu fil arabiyya, Na inatamkwa katika lugha fasaha ya Kiarabu hau, hau, hau.
Allahu Akbar. Naam.
Katika taaluma tunasema hii ha, katika lugha ya Kiswahili hakuna, inatamkiwa vile vile h katika hali za namna hii.
Naam.
Kwa hiyo wewe ambaye jina lako lina h, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, weka mstari ili twende sambamba tukakufundishe hazina iliyokaa katika jina lako au hasara iliyojikusanya katika zile harufi zinazotengeneza jina lako, ili uweze kuepukana nayo, lakini ile faida ili uweze kuipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala.
Katika darsa lijalo, al-akhi Sheikh Ahmad, nafikiri tutaendelea katika harufi zilizobaki, alafu kadhalika tutaanza sasa uchambuzi wa jina moja baada ya jingine, tukatazame zile mawazinul huruf, mizani ya zile haruf, anasiri lhuruf, ansari za zile huruf, lakini kadhalika kuwa yani nguvu ya harufi, na tutazame harufi nyepesi nyepesi.
Naam. Naam.
Je, wewe unaoishi katika mji wa Dar es Salaam, kwa mujibu wa mji huu wa Dar es Salaam una herufi ngapi ambazo zina pawa kuliko wewe? Matokeo yake unatokea kuwa teja tu, ndio maana yake. Je, na wewe ambaye unaishi katika mji wa Dar es Salaam, je, jina lako lina harufi ngapi zenye pawa kuliko mji wa Dar es Salaam? Unajiona unatoboa tu, unapanda siku baada ya siku, mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni darsa muhimu sana, linahitaji usikivu wa kina. Fuatilia darsa hatua kwa hatua bila kukosa biidhnillah, majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mfuatiliaji unaitazama bora kabisa chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ni kuombe kumbe hapa unaona kuna faida kubwa sana katika umuhimu wa herufi na kutengeneza namba majina ili kuipata namba kamili. Hapa hebu angalia jambo kubwa sana tumekuja kuona hapa katika harful waw. Katika herufi hizi katika lugha ya Kikanaani tunaambiwa kwamba maana yake hapa ni mtu anayefanyaje, anayepokonya. Sasa sijui katika jina hili wewe unaanza na herufi waw, sijui namna yake itakuwa ni hiyo, lakini tunaangalia katika hawa waliojaliwa herufi zinazoanzia na Z au za. Je, wenyewe ndo kweli mapambo katika majumba na mambo mengineyo? Hapa sasa tuwe makini katika darasa lijalo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.